Kuna kasumba ya kwamba watu wa Doha wanateseka. Now let me tell you, Maina, what's going on in Doha. Sana sana nataka tuongelelee kuhusu maswala ya chakula ndani ya Doha 974. Wajua jana ninasema hii kwa sababu jana nilialikwa kwenye kijiji fulani hivi ndani ya Qatar Doha, na sitataja hicho kijiji. Some of the guys waliniona na wakawa wanasema, "KG, we do see you on TikTok." Nikawambia, "Aha, it's the one." But for real, KG is live on YouTube each and every day kukupa updates za venye kunaenda. Sasa bana, tuongelee kuhusu Qatar, tuongelee kuhusu Qatar na wale wanaume ama wanawake wanaoishi Qatar kutoka Kenya 254 ambao wamekuja Qatar kufanya kazi sana sana. Nataka tuongelelee kile chakula ambacho most of them wanakitamani wakiwa Kenya, inakuwa ngumu je kukipata hapa ama kiko available. Let me tell you that the food ile ambayo unaikula ukiwa Kenya, ukiwa hapa Qatar utapata the same kind of food as well. Nilishangaa sana kuona Blue Band is available, na unajua Blue Band ni brand ya Kenya pia. Blue Band iko available hapa kwa pesa ile ambao wanaiuza kama utaweza, that is. Ukiangalia chakula kama tuseme maharage yale kutoka Kenya direct, ukiangalia tuseme kama zile seafoods, dry foods za Kenya kutoka direct, unga wa chakula kutoka Kenya, unga wa sima, different designs, different companies za unga zile ambazo ziko Kenya, ukija hapa utapatana nazo. Na nilishtuka sana kuambiwa mpaka kuna hoteli, there's a place that kuna hoteli ambayo ni special ya Wakenya, yani inapika chakula cha Wakenya pekee yake, mamokimo hizo, matumbo hayo yanapikwa yanakarangwa, au samaki fresh kutoka, yani chakula ambacho ni asili ya kutoka Kenya. So it's a good news as well. Sana sana ingine nitakayoongelelea hapa, nitaongelelea kuhusu mapenzi baina ya Wakenya kwa Wakenya ndani ya Doha, Qatar. Hili swala nafikiri nitaliweka in a way that nitasema yapo true love, yani there's true love between relationship ya Mkenya na Mkenya, na zingine sana sana ni zile false love ambazo wenyewe wanaziita za kusaidiana. Some of them wanasema ni mapenzi ya kusaidiana, Wakenya ama Mkenya kwa Mkenya. Unapata watu wamependana, wanafanya mapenzi ama wako kwenye mapenzi ambayo yatafika mpaka waoane, na wengine wako kwenye mapenzi kwa sababu ya kusaidiana, just because ya kwamba yule labda mke wake yuko mbali, yule mme wake yuko mbali, of which it's not encouraged na hakuna venye tunaweza tukasema ni sawa. Another thing, let's talk about unity. Unity yani ule umoja wa Wakenya ndani ya Doha. Sasa hapa ndo kwenye kizungumkuti ama hapa ndo kwenye gizaazaa, especially those Kenyans who are in Qatar. Acha niseme ya kwamba they are there who have that unity, yani wapo ambao wako na unity ya nguvu sana, in a way that ukimwona Mkenya mwenzake yateseka, yuko radhi amsaidie Mkenya mwenzake, asimuone Mkenya mwenzake yateseka wakati yeye ako na uwezo wa kumsaidia. Lakini utapata wengi wao ni wale wenye wako na dharau. Wengi wa Wakenya some ama wengi wako na dharau in a way that hata salamu zenyewe kumpa Mkenya mwenzako inakuwa ngoma. Yani hata salamu kumwambia mwenzako salamu alaikum ama kumwambia mwenzake hey, vipi mambo, unapata mwanamume anavimbia mwanaume mwenzake kumsalimia tu inakuwa balaa. Hizo ndo shida ambazo Wakenya wanakumbana nazo sana sana wakipatana nazo Qatar. Let's talk about job opportunities. Let me tell you that there's some Kenyans, yani kuna Wakenya ambao wameshika ofisi kubwa kubwa sana hapa Qatar. Yes, through experience nao ambao nawafahamu mimi, ambao Wakenya kama hao wako mpaka na uwezo wa kuajiri watu kazi kwa zile ofisi ambazo wanafanya kazi, wako na uwezo wa kufuta watu kazi kwa zile ofisi ambazo wanafanyia, wako na uwezo wa kupeana position kubwa kubwa ambazo mtu akipata ile position atapata mshahara mkubwa. But sasa tatizo, utashangaa hawa Wakenya ambao wako kwenye hizo ofisi ndio mwanzo watu wa kwanza ambao wanadhulumu Wakenya wenzao, ndio watu wa kwanza ambao wana mistreat Wakenya wenzao, ndio watu wa kwanza ambao wanaregesha nyumbani Wakenya wenzao just because of petty reasons ambazo wajuazi kabisa. Hapa tunaweza tukaketi tukaongea kama watu wazima, kama watu ambao tunajua tumekuja hapa nchi ambao si yetu sote kutafuta mokoto. Sasa unapata labda mtu amepatikana amelewa, na wewe uko na uwezo wa kumrekebisha ama uko na uwezo wa kumweka ofisini na kumketisha na kumwambia kwamba bana, hapo umekuja pombe hairuhusiwi, hapo umekuja hivi na hivi hairuhusiwi, hapo umekuja.
Upo na uwezo wa kumrekebisha yule kijana kwa sababu ni Mkenya mwenzako, na wewe umehold ofisi ambao unajua kabisa ile ofisi yako iko na powers za kumfanya yule arudi zake nyumbani. Hakuna haja kwamba utumie hizo power zako unnecessary umregeshe nyumbani wakati wajua yeye ako na family, ametegemewa nyumbani. So that is just one of the example. Example nyingine unapata mtu ameshika ofisi na ameambiwa sasa saa hii kuna watu 20 kwenye hii kampuni wanafaa waregeshwe nyumbani, na yeye kama yeye ameambiwa tafuta watu kadhaa utupe ili tuwaregeshe. Utashangaa ya kwamba the same person kutoka Kenya anatafuta Wakenya wenzake anawapeana ili waregeshwe, na wenzake wale ambao ni Wahindi ama wale ambao ni Waarabu watatafuta Wakenya hawa, hawatatafuta Waarabu wenzao wala hawatatafuta Wahindi wenzao. Kwa sababu gani? Wawapendelea watu wake awaregeshe. Just the other day I met a certain guy ambaye ametoka Morocco, tukasalimiana tu, ile akaniuliza, "Where are you from?" Nikamwambia, "I'm from Kenya." Akanambia, "Yeah, Mama Africa, Mama Africa, Kenya Africa, Africa number one, Africa number one, world world." Nikamwambia, "Yeah, Africa number one." Akanigeukia akanambia, "But do you know that Africa we have a lot of money? We don't know why, I don't know why we are coming here for working to these Arabs." Nikamwambia, "Yes, Africa tuko na pesa nyingi sana. Africa we have a lot of money, but the problem with Africa, it's corruption. The problem in Africa ni wale ambao wako nacho wanataka kuwa nacho, hawataki wenzao wawe nacho." Ni that tunapata hata a good example kama rais wetu William Samoei Ruto, the excellence, kwa sababu niliamua nisimwite Zakayo na wengine baadhi yenu my fans, I always respect my fans. So one of my fans aliniambia nisimwite Zakayo, okay, sitamuita Zakayo. The Excellence William Samoei Ruto alikuja akatuambia kwamba ako na ajira ama ako na plans ya kutengeneza ajira zaidi ya 400,000 wa Kenya wasafiri waende nje wakafanye kazi. Na the exactly ama ile reality ni kwamba strategies zikifanywa vizuri, ile pesa ambayo iko Kenya, billions and trillions of money ambazo zimeshikiliwa, zimekuwa holded na baadhi ya watu, some of individuals ambao kwa Kenya wameshika pesa ndefu sana, ambao wanaweza wakaamua wakatengeneza viwanda, wakatengeneza makampuni ambayo yanaweza wakaajiri wa Kenya pale na wakalipwa pesa nzuri, ama pesa ile ile equivalent ya wale watu ambao wanasafiri waenda Warabuni kulipwa pesa. Upo huo uwezo, lakini sasa utapata mtu ni mimi, yani ni mchoyo in a way that anataka kama yeye ni bilionea, hataki familia nyingine ama hataki watu wengine wafuate ule mkondo ule ule, anataka ile kazi. That's why unapata Mkenya sana sana ni ngumu kukupa link wewe ufanikiwe. Yeye akishapata ile link ya mafanikio, ukimfuata ukimuuliza Amina, Saumu, ama Josephat, Jose ama Isaac, yani na jina lolote lile unamuita na jina lake, wamwambia njia gani uliitumia mpaka ukafanikiwa, ama ulitumia njia gani mpaka mafanikio yako yakafikia hapo, atakwambia mazee ni God, manzee ni God. Basi it is as if ya kwamba kama yani Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake anayemwabudu yeye, wengine waabudu Mwenyezi Mungu. Wallahi it's so sad. There's another guy as well pia, unapata mtu amepata job kama hizi job za meli sana sana. Unajua hizi job za meli huwa anasema ni bahati yako. Kunao wale watu ambao ni ma agencies, unajua ni jobs ambazo hufai kulipia hata shilingi, hata pain of money haufai kulipia. So unapata kuna wale ambao wako na experience za kufanyia hizo documentation ili wewe ufanikiwe haraka kupata hizo job, na zingine ni risk tu ya Mwenyezi Mungu amekuandalia bahati yako unapata. Sasa unapata hao watu mostly ukiwafuata unaambia nichanue hivi na hivi na hivi, anakuambia mazee ni God, we itisha tu CV kwa online na nini. Ni uongo. Those people they have ama they know what they did mpaka wakafikia pale, lakini kukuchanua wewe, kukwambia tufanya hivi na hivi na hivi na hivi, anapata ugumu ama anapata ile anaona huyu nikimchanua sasa atakuwa kama mimi, ama huyu nikimchanua sasa atapata hii job ata. That's the problem that we have as Kenyans and the same problem that we are having in Qatar. Na sitakwambia uongo, kuna watu Qatar nagelea kwamba wana hold office kubwa kubwa ambazo once kama kweli wana roho nzuri, wakishasikia kuna mtu fulani anateseka, ameletwa na agent fulani, lakini yuko kijiji fulani anateseka kwa sababu hajapata job, wako na uwezo wa watu wa kuwaandika kazi ya watu, lakini kwa sababu ya zile roho zao unapata mtu anamwambia sijui mpaka ulipe pesa fulani. The other day I was given a story with a certain guy ya kwamba hawana job kwa kampuni yao, wamelala kwa accommodation, na kwa ile ofisi ya ile kampuni yao kuna Mkenya ambayo anawaitisha 1000 Qatar riyal ili aweze kuwaunganisha kazi, na yeye anafanya kazi kwa ofisi of which wale watu walilipa pesa nyingi kutoka kwao kuja kwa ile ofisi ama kuja kwa ile kampuni, lakini mwisho wa siku Mkenya mwenzao Bado anaumiza na wakanyaga, anawaambia waitishe 1,000 Qatar riyal kutoka Kenya, that is almost 35,000 Kenyan shilling, waitishe zitoke Kenya ziletwe, wapewe ndo wape job. Just imagine of that case. So guys, leo nilikuwa nimewaletea hii video ili muone na msiogope kusafiri Qatar. Ambaye jinsi ya kusafiri Qatar na job imepatikana genuine, safiri, lakini usiende danganya na agent utoe pesa ukuja hapo uteseke, kwa sababu KG amesema kuna watu ambao wana hold ofisi kubwa kubwa Qatar, watu wana roho zao, my friend. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.